Sadakta kabisa mtazamaji, na karibu tena katika kipindi chako cha Arocho's Corner, kipindi cha udadisi, kipindi ambacho huwa nakupatia nafasi ya kuelewa namna ya kuwekeza. Na kama kawa siko peke yangu ndani ya kipindi, katikati mwa uwanja mzee Mandevu, msemaji wa Arsenali. Hapo vipi Jushman?
Mambo safi.
Arsenali mambo iko vipi?
Vijana wetu ambao walikuwa kuna jeraha wameanza kurejea.
Wamerejea.
Nahodha wetu amerudi. Hapo ndio tunafurahia.
Mechi ngapi haujapata ushindi?
Tano.
Mechi kama tano hivi, lakini
5 eh?
Nne, tano.
si mbaya sana. Katika orodha bado siko mbali na nambari 1.
Sawa. Asante.
Ai, ai, ai.
Huyo ni msemaji wa Arsenali, atakufa na Arsenali siku zote. Na upande wa kushoto aliyekuwa mchezaji wa timu ya taifa Harambee Stars nahodha Dennis Oliech. Mambo vipi Deno?
Niko salama.
Hata wewe pia City yako kuna shida.
City ni server, ni wanasema server yetu imefunguliwa.
Ati sava?
Ilikuwa imefungwa for long, miaka ngapi? 4. Haijaifunguliwa 4 years.
Mechi 4.
Wame campaign.
Kuna shida gani hapo Man City jamani?
Sijui. Yani I think we only have one striker.
Okay.
Haaland peke yake.
Okay.
Option nyingine
Shida.
hatuna, ni shida.
Na mtazamaji, tutakomea hapo masuala ya ligi kule Uingereza. Tuangazie hiyo kesho ambapo timu ya taifa Harambee Stars wanaingia ugani. Kundi J, kundi ambalo kwa sasa linaongozwa na Cameroon akiwa na alama 4 baada ya mechi 4 kumradhi, ana alama 10, tayari amefuzu. Wa pili Zimbabwe baada ya mechi 4 ana alama 8. Harambee Stars watatu baada ya mechi 4 ana alama 4, na hatimaye Namibia ambaye tayari amedondolewa baada ya kucheza mechi 4 ana hajaweza kuzoa alama yote. Nataka tuangazie mechi ya kesho. Vijana wetu wa Harambee Stars wanapiga dhidi ya Zimbabwe. Mechi hii inachezwa kule Polokwane. Dennis, inakuwaje?
Hiyo Kenya it's a must win. Nini tuko vibaya. Tuko na 4 point, it's a must win. Draw sisi nje.
Dennis, nitasalia na wewe. Mechi mbili za Cameroon. Kenya amefungwa mechi ya mkondo wa kwanza kule Yaounde, aliporudi kule Uganda akapigwa tena. Inakuwaje?
Hapo hatuwezi. Nilikuambia like 1 month ago, 2 weeks ago, experience yetu sisi na hapo hatuwezi. Au watu ni wako far ahead. Au watu ni wana, au watu I think World Cup, World Cup. Sisi ni Cup of Nations, so hatuko nini the same level.
Level si moja.
Ni tutafungwa hata mara hata 6.
Wow. Na Jushman, kundi hili kundi J.
Yes.
Kuna wakati kwa tunaongoza kundi kabla ya kucheza na Cameroon.
Ndio, hata Cameroon walikuwa wametuogopa sana.
Ilikuwaje jamani?
Arocho pale sijui kama nitasema ni kocha wetu alikuweka katika hii hesabu ya calculator ama kwa sababu ile mechi tuliyocheza na Zimbabwe kule Uganda Kampala ni mechi ambayo kama tungeweka striker Olunga alikuwa na jeraha, lakini Avire alikuwa vile vile pale katika bench. Kocha akacheza bila out and out striker.
Bila striker.
Sasa pale tulishindwa kupata bao, mechi ilitoka sare juu ya sare. Nunge kwa nunge. Sasa hiyo ndio mechi ambayo imetuweka kwa hii shida. Tunaenda kucheza na Zimbabwe tena.
Ndio.
Wanajulikana kama the Warriors, ni watu ambao wanajua kujituma.
The Warriors.
Unaona hata walipocheza na Cameroon walipata sare ambayo ni sare iliwasaidia sana.
Ndio.
Sisi hatukupata alama dhidi ya Cameroon. Ni mechi ambayo tukienda kule pia wao wanacheza ugenini. Olunga amerejea katika kikosi. Mechi ambayo bado tuko na mathematical chance ya kuingia. Iwapo tutaweza kupata goli na tuwafunge, maanake mechi zile tumecheza nao nyingi huwa tunawafunga. Au siku tufunge iwagi rahisi. Sasa tukipata bao nafikiria tunaweza fuzu, tunaweza pata ushindi.
Kunaweza pata ushindi. Dennis, kuna mechi hii ya Namibia kabla turejee mechi ya Harambee Stars na Zimbabwe. Namibia anapiga dhidi ya Cameroon siku hiyo vile vile. Ni mechi ambayo ina umuhimu mkubwa sana kwa Harambee Stars kwa sababu hapa Cameroon tayari amefuzu. Inakuwaje?
I think watashinda bado. Ni watawin cause ya ranking yao ndio ikuwe juu.
Hawatalegeza kamba?
No, wanataka ranking ya world, ni wanataka ranking ya Africa. So wanataka ni kuwa top. Alafu pia hata hapo ndio wanataka I think ndio wanataka at least maybe wafunge bao 4, wewe ndo wakuwe ndio wako kwa top.
Okay.
So I think ni watajituma sana hiyo game.
Jushman, huoni kama Cameroon anaweza kulegeza kamba katika mechi hiyo dhidi ya Namibia?
Haitakuwa rahisi. Kumbuka FIFA pia huwa inahimiza kuwa timu zote lazima zipewe heshima zao. Ni mechi ambayo Cameroon wako nyumbani. Jinsi ambavyo Dennis amesema, ni mechi ambayo wale striker wao kama kina Abubakar, kina Mbeumo wataenda kujituma ili wazidi kupata magoli, waweze kuwa hata kama ni matop scorer vile Dennis anasema.
Top scorer hapo.
So Cameroon will go out, lazima watapata alama tatu muhimu na wataipiga ile timu kama magoli zaidi ya 4.
Hata 4. Hata 4 ama 5.
Haya, hatimaye siku ya Jumanne Harambee Stars tena yuko ugani dhidi ya Namibia. Ikiwa tutapata matokeo hiyo iwe ni sare ama tupate ushindi dhidi ya Zimbabwe, mechi hii unaionaje dhidi ya Namibia?
Ni tukipata win hiyo ingine, hii ingine pia itakuwa a must win. Tubebe mafans wote wa Nairobi tuende. Kila mtu tuende. I think Kenya it's a must win. Olunga atatufungia bao.
Okay.
It has to be a must win. Hizi ni game mbili. Kwanza hiyo the first kwanza ni ya maana. Hiyo first kwanza ni washinde, then alafu sasa ndio tuende the second game.
Jushman, kurejea kwake nahodha Michael Ogada Olunga hasa katika mechi hii ambayo ikiwa tupata ushindi katika mechi ya kwanza dhidi ya Zimbabwe, kurejea kwake Olunga unaitizama vipi?
Ni mutisha sana manake ana uzoefu wa kufunga magoli na wale Zimbabwe mkondo wa kwanza hatukuwa naye, manake Olunga alipokosa hao wakaanza kutafuta kudefend zaidi because pia hatukuwa na defender na striker ule anaweza akawasumbua. Kwa saa hii itabidi wachungane sana na Olunga, manake Kenya inaenda ikitaka ushindi na Olunga akiwa pale hata morali ya vijana wengine huwa iko juu, na ni mechi ambayo nafikiria Olunga atatupea ushindi. Na akitupea ushindi, mechi yetu pia dhidi ya Namibia itakuwa ni lazima tushinde, manake tutakuwa tunajua Cameroon ikiachilia mechi yake na Zimbabwe, then bado tutakuwa katika nafasi ambayo sio nzuri sana, ambayo tunaweza kosa kufuzu.
Na mtazamaji, mechi zote mbili siku ya kesho Ijumaa na siku ya Jumanne zinachezwa kule Polokwane. Mechi ambazo tutatazamia timu yetu ya taifa Harambee Stars kuweza kutamba. Na ninapotaja Harambee Stars nazidi kukumbusha kwamba OdiBets ndio the official fan partner wa Harambee Stars. Ekeza shilingi 20 na zaidi katika unaangalia jezi, unajiangalia jezi kwanza, nikuonyeshe jezi kwanza. Unawekeza shilingi 20 na zaidi ndani ya Aviator ya OdiBets na unaweza kujishindia pamba safi kutoka OdiBets. Manake OdiBets tunakujali wewe.